ODM wapendi Babu. Hata kama kuna sumu wanaweza pea Babu atoke, wanaweza mpea. They don't love man, that man, they don't love Babu Owino. They don't want him. But nothing they can do.
Unamaanisha wanaweza mpoison?
Yes. Mtu mwenye akutaki, mtu mwenye anakutaki si anaweza fanya anything. They can poison him. Wako wamtoke. Wawatoke, Babu awatoke. Babu anawachafua sura kila saa. Babu is a threat to these people. And I want to tell them, if anything ought to happen to Babu Owino, they will know that Babu Owino alikuwa na supporters. They will know that Babu Owino is the next Raila Amolo Odinga. We will not laugh with anyone. We shall not relent. We shall focus and we shall deal with these people perpendicularly once and once and for all. Edwin Sifuna is a good friend. Ni rafiki mzuri. Edwin Sifuna aliambiwa usimpe huyu kijana nafasi. Babu Owino alisha ona penye Babu Owino alitokea kwa wananchi. It means he's people's favorite, people's fighter. Inaitwa bulldozer. Babu Owino alikuwa amekaa na watu, ndio mahali ametokea. Wakina Joe walikuwa wamekaa huko. Unasikia? Wakina Sifuna, SG walikuwa wamekaa huko. Wanga wa Puppet walikuwa wamekaa huko. Unaona? Lakini Babu Owino hakuna kitu yenye Babu Owino alichoma. Sifuna asiogope. Sifuna, this is the man. Huyu ni youth. Babu Owino na Sifuna ndio wamehold ODM. Wenye wamebaki pale
Unamaanisha bila Babu Owino na Sifuna ODM hakuna?
hakuna ODM, watoke saa hii. Sifuna anatoka na Waluhya wote.
Babu na Wajaluo.
Babu na Wajaluo wote wabaki na Wakisii confuse. Wachonge miwa hapo wakule. That's why Babu Owino ni threat kwa watu. Ulikuwa unaona wakati anaongea Joe anaguza tu mandevu zake, mafudhe hataki hata kunyoa.
Timofudhi.
Mafudhe. Unasikia? Ako na stress. Mu kijana hapo mbele. My friend, Babu atakuwa mbele, Babu atakuwa president mbele Hassan Joho. Na hata mbele ya Babu atakuwa president wa hii nchi mbele ya wana ODM wote. Babu. Huyu mtoto mwenye wanasumbua huyu. Babu ni kama Daniela mwenye alitumwa, alitupwa kwa shimo la tewa. Eti masimba zimkule, hii kumkula. Instead zilikuwa rafiki zake. Inaitwa simbo la tewa ma? Shimo la tewa. Shimo la tewa. Yes, Daniel alitupwa. Solomon alikuwa amekuwa abandoned na mabrother zake. After all, amekuwa king. So my friend, Babu Owino is a king. Na Sifuna sikuwe na uoga yoyote. Hakuna mtu atagombanisha Sifuna. Babu Owino is a youthful leader and we need him in ODM. Na kama wata sumbua Babu Owino, watu watagongana kwa hiyo ODM. Babu atoki.
Kenya needs him.
Atoki. Babu ako hapo to stay. Babu for long in ODM. Kama kuna watu wa kutoka na wakina Wanga, Joe ameshawahi fanya nini kwa ODM? Joe amefanya nini?
Joe amekuwa governor, saizi ni CS.
Amesaidia nani akiwa governor? Sasa ni CS.
Watu wa Mombasa.
Sasa ni CS. Kwani that is not a leader. That is not a leader.
Joe ni mtu ako na kitabu, amekula kitabu.
Mtu that is ako na nini? Ako na nini?
Amesoma ndio pewe CS, mtu amesoma.
Ati Joe amesoma polytechnic gani? Polytechnic gani? Hata Joe hakuwahi enda onekana tu. Polytechnic. Hata mguu ya Joe haijawahi enda tu.
Bro, huwezi pewa CS kama una degree.
My friend, it was favored. Hiyo ilikuwa favor ya Raila Amolo Odinga. Au watu kupelekwa kwa nini? Kwa wakina Joe walikuwa wanapiga kelele.
Joe ni competent ndugu yangu.
Incompetent.
Ni competent.
Incompetent.
Alikuwa governor.
Incompetent.
Two terms.
Goon, competent. Incompetent. Alikuwa anachaguliwa tu juu kwa sababu ya pesa yenye ako nayo no kelele. This is a master of goons. Hakuna kitu yenye ashawahi leta kwa ODM. Niniambie huyu Babu Owino was almost killed na Raila Amolo Odinga na kwa chopa. The clips is there. Joe ashawahi fanya nini? Joe ashawahi fanya nini? That's why Babu anaongea na uchungu. Kwani wakati mulikuwa mnapeana hizo viongozi?
So tukiendelea mbele, Babu Owino pia aliongelea kuhusu mambo na maandamano, akasema kuna some members kwa ODM wenye wamekaa pale kwa officials, kwa wale wadozi wakuwa yenda maandamano, hata hawajaishikwa na kanjo.
Yeah.
What's your take on that?
Babu Owino kusema ya kwamba kuna watu wamekaa hapa, yeye anataka kunyimwa time. Au watu wako hapa mbele sasa hivi wanajifanya eti wanapenda Raila Amolo Odinga, eti wana celebrate 20th century ya ODM. Au watu hata mtu mwenye ashawahi umu hata na umbu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga hakuna. Hakuna, ni akauntie, hakuna kama sio Babu Owino. Babu Owino alikuwa anauliwa na huyu Raila Amolo Odinga the late. So you alikuwa anauliwa huko.
Lakini hao watu wengine wakuna kitu wenye washaifanyika kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Wajawahi shikwa hata na kanjo venye Babu amesema. Na it's true. It's true, yeah. It's true. Wajawahi fanywa hata chochote juu ya Raila Amolo Odinga. Kama walikuwa wanapenda Raila Amolo, kuna mtu alikuwa amekufa na Raila Amolo Odinga. Juu walikuwa anapenda Raila. Umeona viongozi amekufa juu ya Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga anajifanya sasa yeye ndio mwanamke kumbafu sana. Mbele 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 mbele, sijui ni nini namsumbua. This is a social worker. Social worker of William Samoei Ruto. The woman sijui ni nini namsumbua, mwili sijui namwasha. Kwa anatembea anapatikana kila mahali. Kabla afanye kazi hawezi fanya kazi. Huh? In limited. Huyu mama huyu in limited intelligent. Hakuna akili, hakuna. Hakuni akili, nakumbuka tu two term, two term. Ukimuuliza Gladys Wanga, umefanya nini? Hakuna. Kudance tu ajawa.
Inda na matako.
Kudance tu ajawa Inda Prince Indah no Dongo Swag ndio kitu wanaweza dance. Lakini maendeleo hawezi leta. Bwana Babu Owino is right to tell them that hao watu sahi wamekaa hapa mbele. Hawa magunia, hawa magunia, mapuppets. Babu Owino alifaa kupewa chance. Napenda kuambia wana ODM. Niwaambie Babu ameshika 90% youths in ODM. Babu.
Na Kasmuel yuko pia hapo ujue.
Kama unataka nitoke kwa hii interview nitajie maponda kama Kasmuel. Sasa who is Kasmuel ndugu yangu? Wewe mahali unani interview unataja mtu kama Kasmuel. Nugu, pianist. Mtu hakuna kitu. Academic dula, emptiness. Babu Owino. Na nilikuwa supporter wa His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na Babu kupewa nafasi pale, ulikuwa unaona Babu Mombasa.
Mombasa.
Babu alikuwa anatuma tu contribute zake kwa Raila Amolo Odinga. Alikuwa anatuma kondole zake. Still alikuwa na mourn Raila Amolo Odinga. Inamaanisha au Babu Owino loves Raila Amolo Odinga. Unaona? Yeye amepewa chance ajitetei. Unaona? Bado kitu alikuwa naguza ni venye Raila Amolo Odinga alikuwa anatetea wananchi, venye Raila Amolo Odinga was a freedom fighter, venye Raila Amolo Odinga was a political knowledge to him. Unaona? So Babu Owino amepewa chance na ameongea zile vitu yenye mwananchi anataka kusikia. Unasikia? Anasema kama gharama ya maisha imeenda juu, tutaenda wapi? Maandamano, which we are always ready for it. Kama nini? Kama health sector itakuwa mbaya, tutaenda maandamano. Kama taxation itakuwa juu, tutaenda maandamano. Huyo ni Babu Owino Paul Ongili aka the wise man. So Babu Owino sio mtu greedy. Wakina Wanga wanapewa chance. Baba alituacha broad base. Wasemi kitu yenye wanafanya. Kitu yenye wanafanya ni baba alituacha broad base. Kitu mtu kabla kuambie baba alituacha broad base, sasa health sector inafanya kazi. Madawa ziko kwa hospitali, unasikia? Watoto wanasoma free, unasikia? Barabara zinajengwa. Mayouth wanapewa kazi. Kama uko competent kufanya kazi unapewa biashara. Wawezi sema vitu kama hizo. They can't say what they are doing, but they are telling us what Baba Raila Amolo Odinga left them, where Baba Raila Amolo Odinga left them. Gribish. Wajinga sana hao watu. Wana praise William Samoei Ruto instead of working. Gladys Wanga is not working. Wanga is not working. Wanga is a failure. Is not working. She is not working. Anafuata tu matako ya Ruto, matako ya Ruto, matako ya Ruto. Na Ruto ako na bibi yake, yeye pia ako na bwana yake. Kwani anataka Ruto? Anataka Ruto.
So historia tukiendelea mbele. Babu Owino venye amepewa mic akaongea, Edwin Sifuna venye amaliza Edwin Sifuna speech yake, Edwin Sifuna akauliza Babu Owino, "Hey, nilikupea mic nikadhani hautachoma bana, umechoma, utafanya next time nisipewe next time wasiniallow nikupee nafasi." Wewe kama kijana, I hope umeelewa kitu Babu Owino nani Edwin Sifuna amesema. Inaweza kuwa kuna kitu ilikuwa inaendelea hapo.
Ndugu yangu, Babu Owino, we are supporters of Babu Owino and we have been supporting the party of ODM. We know very well, quite well that ODM wapendi Babu. Hata kama kuna sumu wanaweza pea Babu atoke, wanaweza mpea. They don't love man, that man, they don't love Babu Owino. They don't want him. But nothing they can do.
Inamaanisha wanaweza mpoison.
Yes. Mtu mwenye akutaki, mtu mwenye anakutaki si anaweza fanya anything. They can poison him. Wako wamtoke. Wawatoke, Babu awatoke. Babu anawachafua sura kila saa. Babu is a threat to these people. And I want to tell them, if anything ought to happen to Babu Owino, they will know that Babu Owino alikuwa na supporters. They will know that Babu Owino is the next Raila Amolo Odinga. We will not laugh with anyone. We shall not relent.
We shall focus and we shall deal with these people perpendicularly once and for all. Edwin Sifuna is a good friend. Ni rafiki mzuri. Edwin Sifuna aliambiwa usimpe huyu kijana nafasi. Babu Owino alisha ona penye Babu Owino alitokea kwa wananchi. It means he's people's favorite, people's fighter. You know, inaitwa bulldozer. Babu Owino alikuwa amekaa na watu, ndio mahali ametokea. Wakina Joe walikuwa wamekaa huko. Unasikia? Wakina Sifuna, SG walikuwa wamekaa huko. Wanga wa Puppet walikuwa wamekaa huko. Unaona? Lakini Babu Owino hakuna kitu yenye Babu Owino alichoma. Sifuna siogope. Sifuna, this is the man. Huyu ni youth. Babu Owino na Sifuna ndio wamehold ODM. Wenye wamebaki pale
Unamaanisha bila Babu Owino na Sifuna ODM hakuna.
hakuna ODM, watoke saa hii. Sifuna anatoka na Waluhya wote.
Babu na Wajaluo.
Babu na Wajaluo wote wabaki na Wakisii confuse. Wachonge miwa hapo wakule.
Lakini Oria, ODM inasemekana hii ODM inakuwa sponsored na Hassan Joho, ndio maana imeenda Mombasa. At the same time pia inasemekana Babu Owino ana mobilize ground, anachukua vijana wa university campus, anawanunua, anawapea pesa. Inaweza kuwa Babu Owino alinunua vijana akapeleka Mombasa.
Ndugu zangu, ndugu yangu, wacha nikwambie. Inasemekananga kwa hii sekta ya media, we ndio professional at editing. Sasa wewe professional yako, mimi Oria kama siwezi. Siwezi. Mimi Oria kama siwezi kaa na wewe chini nikuulize face Rashford, wewe una edit aje?
Kuna wale founder wa ODM ndio wanasema Babu Owino ana mobilize ground, anatumia pesa.
Uko na my friend, wacha nikuambie. Kwani Babu Owino ni bilionea kushinda Hassan Joho? Hassan Joho, pesa ina Hassan Joho ako nayo, Babu Owino hata zake ziwezi nusia. Kwa nini Joho anunui gunzi? Ndugu zangu, unanipea heartbreak. Hakuna kununua. Babu Owino amependwa tu. Jinsi natembea anapendwa Western. Unasikia? That's why Babu Owino ni threat kwa watu. Ulikuwa unaona wakati anaongea Joho anaguza tu mandevu zake, mafudhe hataki hata kunyoa.
Timofudhi.
Mafudhe. Unasikia? Ako na stress. Mu kijana hapo mbele. My friend, Babu atakuwa mbele, Babu atakuwa president mbele Hassan Joho. Na hata mbele ya Babu atakuwa president wa hii nchi mbele ya wana ODM wote. Babu. Huyu mtoto mwenye wanasumbua huyu. Babu ni kama Daniela mwenye alitumwa, alitupwa kwa shimo la tewa. Eti masimba zimkule, haikumkula. Instead zilikuwa rafiki zake. Inaitwa simbo la tewa ma? Shimo la tewa. Shimo la tewa. Yes, Daniel alitupwa. Solomon alikuwa amekuwa abandoned na mabrother zake. After all, amekuwa king. So my friend, Babu Owino is a king. Na Sifuna sikuwe na uoga yoyote. Hakuna mtu atagombanisa Sifuna. Babu Owino is a youthful leader and we need him in ODM. Na kama watasumbua Babu Owino, watu watagongana kwa hiyo ODM. Babu atoki.
Kenya needs him.
Atoki. Babu ako hapo to stay. Babu for long in ODM. Kama kuna watu wa kutoka na wakina Wanga, Joe ameshawaifanya nini kwa ODM? Joe amefanya nini?
Joho amekuwa governor, saizi ni CS.
Amesaidia nani akiwa governor? Sasa ni CS.
Watu wa Mombasa.
Sasa ni CS. Kwani that is not a leader. That is not a leader. Mtu that is ako na nini?
Joho ni mtu ako na kitabu, amekula kitabu.
Ako na nini?
Amesoma ndio pewa CS, mtu amesoma.
Ati Joe amesoma polytechnic gani? Polytechnic gani? Hata Joe hakuwahi enda onekana tu. Polytechnic. Hata mguu ya Joe haijawahi enda tu.
Bro, huwezi pewa CS kama una degree.
My friend, it was favored. Hiyo ilikuwa favor ya Raila Amolo Odinga. Au watu kupelekwa kwa nini? Kwa wakina Joe walikuwa wanapiga kelele.
Joho ni competent ndugu yangu.
Incompetent.
Ni competent.
Incompetent.
Alikuwa governor 2 terms.
Incompetent. Goon, competent. Incompetent. Alikuwa anachaguliwa tu juu kwa sababu ya pesa yenye ako nayo no kelele. This is a master of goons. Hakuna kitu yenye ashawahi leta kwa ODM. Niniambie huyu Babu Owino was almost killed na Raila Amolo Odinga na kwa chopa. The clips is there. Joe ashawahi fanya nini? Joe ashawahi fanya nini? That's why Babu anaongea na uchungu. Kwani wakati mulikuwa mnapeana hizo viongozi?
So tukiendelea mbele, Babu Owino pia aliongelea kuhusu mambo na maandamano, akasema kuna some members kwa ODM wenye wamekaa pale kwa officials, kwa wale wadozi Wakuwa enda maandamano, hata hawajawahi shikwa na kanjo.
Yeah.
What's your take on that?
Babu Owino kusema ya kwamba kuna watu wamekaa hapa, yeye anataka kunyimwa time. Au watu wako hapa mbele sasa hivi wanajifanya eti wanapenda Raila Amolo Odinga, eti wana celebrate 20th century ya ODM. Au watu hata mtu mwenye ashawahi umu hata na umbu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga hakuna. Hakuna, ni akauntie, hakuna kama sio Babu Owino. Babu Owino alikuwa anauliwa na huyu Raila Amolo Odinga the late. So you alikuwa anauliwa huko. Lakini hao watu wengine hakuna kitu wenye washaifanyika kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Wajawahi shikwa hata na kanjo venye babu amesema. Na it's true. It's true, yeah. It's true. Wajawahi fanywa hata chochote juu ya Raila Amolo Odinga. Kama walikuwa wanapenda Raila Amolo, kuna mtu alikuwa amekufa na Raila Amolo Odinga. Ah, juu alikuwa anapenda Raila. Umeona viongozi amekufa juu ya Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga anajifanya sasa yeye ndio mwanamke kumbafu sana. Mbele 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 mbele, sijui ni nini namsumbua.
Social worker knows
This is a social worker. Social worker of William Samoei Ruto. The woman sijui ni nini namsumbua, mwili sijui namwasha. Kwa anatembea anapatikana kila mahali. Kabla afanye kazi hawezi fanya kazi.
with limited intelligence.
Huh? In limited. Huyu mama huyu in limited intelligence. Hakuna akili, hakuna. Hakuni akili, nakumbuka tu two term, two term. Kimuuliza Gladys Wanga, umefanya nini? Hakuna. Kudance tu ajawa.
Inda na matako.
Kudance tu ajawa Inda Prince Indah na Odongo Swag ndio kitu wanaweza dance. Lakini maendeleo hawezi leta. Bwana Babu Owino is right to tell them that hao watu sahi wamekaa hapa mbele. Hawa magunia, mapuppets. Hakuna mtu ashawahi enda risk.